Okay, ladies and gentlemen, welcome back again. Bana, inaitwa Talent, inapatikana Tanzania pande za Kimara Suka hapa. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo tunaweza kutumia limiter bwana, pale tunapokuwa tunataka kufanya mastering na pale tunapotaka kuboost beat zetu, pale tunapotaka kutumia limiter tunaitumiaje, kazi yake kwa muda gani pia tunaweza tukaitumia nani kwa nini. So kabla ya yote tutakwenda kusikiliza hii kazi ikiwa tumetumia limiter na kila kitu na tukiwa hatujatumia tofauti yake ni nini. Okay, let's go. Okay, nadhani unaona nikiwasha na nikizima kuna bonge moja ya tofauti, bonge moja ya tofauti, sio kitoto. Wengi wanalalamika beat zangu bana, mimi nikipiga hazijai, hazinakuwa tepe tepe. Sasa leo nakwenda kutibu hilo tatizo. Kitu cha kwanza lazima uelewe tofauti ya limiter na compressor kabla sijaanza kuelekeza namna gani ya kutumia. Ni let's say nyumbani kwenu mna kochi sawa, la kukalia watu watatu, na nyinyi mnataka hilo kochi likaliwe na watu wawili, so mnakwenda kulikata ule upande mmoja uliozidi, itabakia upande wa kukalia watu wawili. So kile kitendo cha kupunguza ile nafasi ya mtu mmoja ambaye muhitaji, ile ndio tunasema ndio compression, kwamba mnailishape lile kochi sasa likae vile ambavyo nyinyi mnataka, liwe la watu wawili lisiwe la watu watatu. Ile ndio kufanya compression, kulishape, kushape chombo ama sauti ama vocal, kupata katika kupata ule msawazo ambao wewe unakuwa unauhitaji. Na kazi ya limiter sasa, tuseme lile kochi lenu mmeshalikata tayari, limekaa vizuri katika level ya kukaa watu wawili. Sasa watu wawili wakikaa linakuwa linacheza cheza, halina balance. Kwa hiyo mnalitengenezea nguzo pembeni, kushoto na kulia. Kwa hiyo watu wakikaa linakuwa liko strong. Ndio kazi ya limiter, fanya kazi yako kuwa strong, powerful, lakini pia isikike katika kiwango kimoja popote pale utakapokwenda kuipiga, popote pale utakapokwenda kuipiga isikike katika kiwango kile kile ambacho ulikuwa umekiweka katika limiter yako. So ndo kazi ya tofauti kati ya compression pamoja na limiter. Ndio hii hapa limiter ya kwanza na hii hapa ndio limiter ya pili, lakini kazi yake ni kitu kimoja. Hii ni limiter ya Wave, lakini hii hapa ni limiter ya Fabfilter. Sawa eh? Kazi yake ni moja tu, hakuna tofauti. Hata kama ukichukua hizi pointi za hapa na ukija kuzihamisha huku, kitu utakachokipata ni kile kile tu. Sawa, sana sana vitu ambavyo vimebadilika ni aina ya huku auto selling na kitu kama hicho hapo. So ukitumia hii hapa auto selling, maana yake ni kwamba ukishusha hii, maana yake ni kwamba hii inakwenda ku catch zile unnecessary frequency ambazo zitakuwa zimezidi au zile sauti za makelele ambazo zitakuwa zimezidi sana. Hii kazi yake inakuwa inakata unaposhusha chini. Kwa hiyo ukishusha sana na muziki unakuwa unakatika sana. Okay, let's go. Umeona ukikata? Hata ukiboost bado muziki ni mdogo. So hakikisha hii mara nyingi sana waga tunaiweka hapa hasi 0.1, afa huku unaweza ukaboost sasa. Okay, watu wengi sana wakiboost miziki yao inakuwa michafu. Kwa nini? Unataka kujua kwa nini ukiboost mziki wako unakuwa mchafu maniga? Unajua miziki mingi ukiboost inatakiwa isikike kwenye panchi kubwa na then isiwe na distortion ama isiwe michafu, lakini mziki wako wewe ukiuboost unakuwa ni mbaya. Kadiri ambavyo una boost ndio kadiri ambavyo unatafuta matatizo. Sasa inabidi uboost kidogo ili upate ile quality. Mwisho wa siku mziki wako unakuwa hujajaa, unakuwa una stress, unakonda. Haya, tutakwenda kutibu ile tatizo leo, lakini point ya msingi ni limiter. Lakini kati ya limiter tutaelezana namna gani ambavyo unaweza kutumia limiter kupata mastering ambayo iko very powerful for free kabisa. Let's go to the point. Unapotaka kufanya mastering, don't go direct kwenye limiter straight. Kuna procedure ambazo unatakiwa uzifuate before hujaanza kufanya mambo mengine ya limiter na kitu kama hicho hapo. So tutakwenda kuangalia step moja baada nyingine ambayo itakusaidia wewe kupata beat ama audio ambayo imejaa na haiumizi na iko very quality, very standard. Okay, step ya kwanza unapotaka kufanya mastering ya beat ama audio, na hii ni kwa ajili ya Cubase, Studio One, FL Studio, whatever, kwa sababu plugin hizi zipo kote, usije ukasema elekeza jinsi ya kutumia kwenye Studio One. Wewe, hizi ni principle ambazo una apply kwenye program yoyote ile, Studio One, Studio ile. Ila nimeelekeza kwenye FL Studio kwa sababu wote tunatumia FL Studio, ndio maana nimeelekezea hapa. Okay, step ya kwanza ni EQ. Tumia EQ katika kuishape beat yako. Sikiliza, ukishapiga beat ama ukishafanya mixing ya audio yako, unataka kufanya mastering. Hapa nazungumzia kwenye beat na pia katika audio. Angalia imepelea nini, kitu gani kimefeli. Angalia kama ni kick haijajaa vizuri, Boost kwenye upande wa kiki. Kama ni high haijajaa vizuri, boost kwenye upande wa high. Mimi hapa nimeboost kwenye upande wa kiki kidogo na nikaboost kwenye upande wa high kidogo na nikakata kidogo kwenye frequency za sub huku mwishoni nikakata kidogo kwa mbali. So ni vitu ambavyo nimeona katika beat yangu vilikuwa vimepelea. So sikiliza kwanza audio yako imepelea nini. Usikimbilie kwenye kuboost boost. Ukiboost una boost makaratasi tu ambayo mwisho wa siku hutopata ulichokuwa unakitaka na utajiona ni mzembe kwa kutengeneza vitu vibovu kila siku. Tumia EQ ya kwanza katika kushape beat yako. Kama ilikuwa haiko punched haijakaza, ikaza kupitia EQ. Yaani kitu cha kwanza EQ beat yako ishape vitu vigilie vizuri unavyotaka kwenye masikio yako. Okay? Baada ya hapo kitu cha pili, sasa baada ya kushape tusikize kwanza jinsi ambavyo ili sound. Yes, nikizima, nikiwasha, nikizima. Au sikii tofauti kubwa, lakini ukiwasha kunakuwa kuna kausafi, kuna kamchicha mchicha fulani hivi kwa mbali, kuna kale kautamu fulani hivi amazing unakapata. So ndio EQ ya kwanza ambayo nimetumia katika kuipendezesha beat yangu, hiyo kuipaka rangi. Na kitu cha pili, ukishaipaka rangi kwa kutumia EQ, kitu cha pili tumia compressor katika kuglue, kufanya vitu vilie kwa pamoja. Sikiliza wewe, ukishapiga mabiti yako si mavoko manini, yanakuwa hayajashikamana, hayalii kama kitu kimoja, yanalia kama kitu ambacho kimetengwa pembeni pembeni, yani beat si bass si makiki, kila kitu kinakuwa katika sahani yake. Compressor inafanya vile vitu viwe katika sahani moja. Sasa yani ile kiki bass iwe katika sahani moja, iliwe katika sahani moja, ndio kazi ya compressor. Unaiglue, hiyo lugha ya Kiingereza, kwa Kiswahili ni kuvikusanya vilie katika kitu kimoja, yani vocal beat iseme hiki ni kitu kimoja, sio hichi ni hiki, hichi ni hiki. Unapokuwa unafanya compression, pia kuna compression zile za kwenye master, usitumie za kawaida ambazo compression zake zinakuwa zinaitwa buzz compression, okay? Ya, kuna hii, lakini pia zipo zingine kama hizi hapa. Yes, kama hauna pia unaweza kuwasiliana na mimi nikakupatia hizi compression. Nimeicompress mpaka hapa kwenye 10, igonge mwisho hasi moja tu basi, kwa sababu ikizidi zaidi hapo compressor itasikika namna ambavyo inafanya kazi, so itakuletea shida. Nikizima kila kitu kinakuwa kinalia kimpango wake, yani mabezi si mapakasho unasikia huku huku huku, lakini nikiwasha sikiliza kwa makini. Yo, everything is comes together man. Oya, kutengeneza music is all about to hear something good in your ears my brothers and lakini hakikisha kwamba unakuwa na compressor nzuri kama hizi hapa ambazo mimi natumia.
My sisters.
So kama hizi hauna, niambie talenti kwa piga au garagaza, nataka hizi compressor niitumie kwa njia yoyote ile, nami nitakutumia. Okay, so baada ya hapo sasa, hii hapa compressor imenigroove vitu vyangu pamoja. Ya kwanza nimetumia EQ katika kushape beat yangu, ya pili nimetumia compressor katika kugroove beat yangu. Sikiliza, kuna step ya tatu ambayo wote hamuijui. Kuna kitu kinaitwa standard clip. Hii sio compression wazee wa kazi, hii sio limiter, inaitwa standard clip. Hii clip kazi yake ni kucatch. Sikiliza, compressor tumeglue vitu vyetu pamoja, yani tumevileta vitu vilikuwa katika sahani tofauti tofauti, tumeleta katika sahani moja. Sasa vitu vipo katika sahani moja, kuna vitu vingine vinachunguliaga kidogo, haviwezi vyote vikakaa. Yani japo compression imefanya, ukitumia sana compressor katika kulazimisha vitu vikae sana, una overwork. Kwa hiyo tunatumia standard clip katika kucatch vile vitu vidogo ambavyo vimezidi juu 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 juu, ili tutakapokuja kutumia limiter katika kuboost mziki wetu, vile vilivyozidi juu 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 vile ndio vinaletaga uchafu, ndio maana vinafanyaga ukiboost mziki wako unaonekana mbaya. Nimegonga mic. Okay, sorry. Vinaonekana mbaya, nipo kwenye hisia kali. Yaani vinaonekana mziki wako ni mbaya. Kwa hiyo hii inakwenda kucatch vile vi frequency vidogo vidogo. Angalia hapa chini inavyofanya kazi. Umeona hizi umwangalia hapa kwenye hii mizani inayopita hapa. Ukiona vile vialama vyekundu maana yake ndio ina catch zile frequency kidogo ambazo zimezidi. Umeona hizi? Hii nyekundu ya kwanza, nyekundu ya pili, nyekundu ya tatu. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo. Sasa hizo nyinyi si hamjui kama zipo. Kwa hiyo ukija kuboost hapo dude lako linakuwa chafu, linakuwa baya. Okay, nikizima.
Ukizima unasikia kama kuna kitu kama kimekuja mbele, lakini ukiwasha all those things come down. So hii inatusaidia pia mziki wetu ugonge kwenye sita tu. Kwa hapo kutoka kwenye sita, kwenye 3 na 0 ndo tunatumia kufanya limiter kuboost mziki wetu uwe powerful, lakini unakuwa na punch na haumizi mzee wangu. So haya mambo yanataka elimu, hayataki kujifanya una masikio makubwa kama ya nini sijui. These things need education, na mimi nakuteach ili kusudi uache kutengeneza vitu ambavyo havieleweki. Okay, so baada ya hapo sasa hii standard clip ipo kwa Talent. Hakikisha niambie Talent, au unaweza kuniambia hivi Talent, nataka huo mtiririko wa program zote ulizotumia hapo na utaka, au nikupe hii preset na save kabisa mastering hii hapa. Yaani unaweza kutumia katika biti zako zote zile na kusavia kabisa. Niambie Talent bana, nataka hiyo preset hii hapa. Na save master. Haya. Hii hapa, okay? Haya, ukihitaji hiyo ni check hii hapa. So baada ya kutumia hii sasa nikaja kuweka tena EQ nyingine katika kunyanyua tena mziki wangu, kwa sababu pale nimeushape. Sasa hapa najaribu kunyanyua zile frequency ambazo sikuwa nimezinyanyua vizuri katika wakati nafanya mixing huku mwanzoni. You see, acha nikizima. Nikiwasha. Nazima. Okay. Yeah, so nimetumia hapo katika kushape kidogo kama muziki kangu kidogo, kunyanyua kidogo, yani kupata ya ile punch, ili kusudi limiter isije kufanya kazi kubwa, kwa sababu kadiri ambavyo huko vitu vinakuwa vidogo vidogo, limiter utakuja kuilazimisha ifanye kazi kubwa ambayo itakuja kukupa sauti kubwa ambayo ina makelele mauchafu. So tayari, lakini EQ yangu sikuijaza mpaka full, nilipunguza kidogo, sikutaka ijae full, sababu ikijaa full itakuja kuletea shida katika limiter yangu. Bwana, siri ndo hii. Siri ni moja tu ambayo hawawezi kukwambia ndugu yangu wanavyofanya ili wewe ufanikiwe. Kwani wewe ni mtoto wa shangazi yake? Utapata kwa Talent tu mambo kama haya for free kabisa. Lakini pia nipo na darasa langu la online, unaweza kujoin na kujifunza vitu vikubwa kama hivi hapa, na ukapata plugins bure kabisa ndani ya darasa langu, ukapata samples, ukapata preset bure kabisa. Niko na speaker za Yamaha S namba 3 naziuza 900,000, nipo na Presonus namba 3.5 naziuza 700,000. Ni moja speaker original kabisa, zinapatikana kwa Talent na kutumia popote pale ulipo. Na leo nimeelekeza namna gani ya kutumia limiter, lakini kwa upana zaidi na zaidi na zaidi. So kama hujaelewa basi drop your comment nami nitakwenda kuelewesha mpaka uelewe. Na hii ni video inatokana na mwanangu fulani anaitwa Justin, aliyatukupa naye katika live, akawa amehoji vitu vingi sana. Wapo wengine pia waliuliza maswali yao, so nitakwenda kujibu swali moja baada ya lingine. Lakini leo nimeelekeza namna gani ambavyo tunaweza tukatumia limiter na vitu vingine katika kupata beat ambayo iko high quality ama kupata audio ambayo iko na mastering kali na iliyonyoka kama hii. So mimi sina ziada, ndo Talent, nawapenda sana, ndo maana nawapeni nondo kama hizi. Mwisho wa video hii bwana, ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.